Kagame était avec nous. S'ils étaient avec nous, je donnerais 2 mois à Tshisekedi pour qu'il quitte le pouvoir. Parce que la marche qu'on pouvait faire avec eux, pour arriver à Kinshasa, ne prendrait pas 2 mois. Alors,
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako uko na tutizama moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, na ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu kila siku asubuhi, mchana na jioni, tafadhali sana like, subscribe na share Baraka1 TV. Itafanya kwamba kila dakika unakuwa unapata taarifa zetu kokote ambako uko unatutizama. Kwamba unaona hii ambayo nataka nizungumzie siku ya leo. Nataka leo tufanye kitu kimoja ambacho tuguse historia kidogo, maana nchi ambayo haina historia hiyo inakuwa ni nchi ambayo imekufa, na pia watu ambao hawana historia pia watu hao wanakuwa wamekufa. Leo nataka nizungumzie kuhusiana na huyu ndugu anaitwa kwa majina ya Bertrand Bisimwa. Ushawahi kumjua Bertrand Bisimwa? Ushawahi kumsikia Bertrand Bisimwa? Ni mtu aina gani? Ni nani? Huyu ni Mkongomani. Mkongomani wa asili ya Bukavu. Wanasema hivyo. Na kumbuka kwamba kuna nigusie kidogo tu kwamba mzee Bitakwira aliwahi kusema kwamba Sud Kivu watu ambao wanakwaga sana wanajiunga na marebellion, watu ambao wanakwaga sana wanaungana na wahasi ambao wanakuja kuvuruga usalama ndani ya nchi ni watu wa maeneo ya huko ku province. Unaona? So alikuwa anamaanisha, na hili linakuja kwamba liko clear. Liko wazi na linaonekana kwa sababu ndugu zetu hawa mara nyingi sana wanaunganaga na wahasi kutoka Rwanda ili kuweza kuvuruga usalama wa nchi. Sasa tuzungumzie bwana Bertrand Bisimwa. Huyu tarehe yake ya kuzaliwa haijulikani tarehe, mwezi, lakini mwaka ndio inajulikana. Alizaliwa mwaka wa 1973, 1973 ndo Bertrand Bisimwa alizaliwa, na alizaliwa katika jiji la Bukavu. Kwa hiyo ndugu yetu muprevoya huyu Bisimwa, Bertrand Bisimwa muprevoya. Siongelei kwa ubaya, lakini ni hivyo. Bertrand Bisimwa alichukua nafasi ya kuwa kiongozi wa M23. Ilikuwa ni 2013 nafikiri, ya mu 2013, baada ya machafuko ambayo yalitokea ndani ya kikundi hicho cha M23. Kwa sababu auparavant mtu mmoja alikuwa ni president wa M23 alikuwa mwingine, hakuwa Bertrand Bisimwa. Mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa M23 hakuwa Bertrand Bisimwa, lakini alikuwa ni huyu hapa, huyu ambaye unamwona anavaa suti na kravate nyekundu, anaitwa Jean-Marie Runiga Lugerero. Jean-Marie Runiga Lugerero ndo alikuwa president wa M23, na wakati walikuwa defeated, walivyopigwa na majeshi ya force ya intervention ya FIB ya Nations Unies na kuweza kusambaratika humo mkiwa mko combination ya Mamadou Ndala, baada ya kuwapiga na kuwafurumusha wakagawanyika, wamoja wakaenda Uganda, wengine wakaenda Rwanda, na ndio ulikuwa mwanzo mzuri wa bwana Jean-Marie Runiga Lugerero kuweza kuondolewa na kunyang'anywa madaraka. Kisha baadaye M23 wakaweza kukaa chini na kufanya kikosi kingine kipya. Wakaunda kikosi kingine kipya na wakaamua sasa kumpa nafasi hiyo, kumpa cheo hicho, aongoze kikundi hicho bwana Bertrand Bisimwa. Hapo ndiko Bertrand Bisimwa akachukua sasa mamlaka na uwezo wa kuanza kuiongoza M23. Yani baada ya mabadiliko hayo na uongozi wa M23 akapewa ndugu Bertrand Bisimwa. Ilikuwa ni tarehe 7 za March, na ilikuwa ni siku ya Alhamisi, ilikuwa jeudi 2013, le 7 mars, un certain jeudi 2013, ndo bwana Bertrand Bisimwa akapewa rasmi uongozi wa M23.
Hapa sasa utapata kugundua kwamba adui wa Mkongomani ni Mkongomani mwenyewe. Adui anayefanya Kongo isipate maendeleo ni Mkongomani yeye mwenyewe, wala tusitafute adui kutoka nje. Mwangalie kwanza huyu. Huyu kabisa ni Mkongomani. Huyu Bertrand Bisimwa Mkongomani kabisa. Ona sasa wanajeshi ambao wako nyuma yake. Hawa wote ni Wanyarwanda. Tunaangalia jinsi mambo yalivyo. Ukiangalia hawa wote wa nyuma yake ni Wanyarwanda wote. Lakini yeye haswa ni Mkongomani. Na huyu ndugu ambaye alikuwepo, Bwana Jean-Marie Runinga Lugerero, yeye alikuwa c'est un sujet rwandais. C'est un sujet rwandais. Kisha na baada ya kuja kuona kwamba mambo yanachanganya, yanakuwa mengi, sasa il faut kuanza kuécarter wamoja juu wapatie sasa wakongomani nafasi. Nitakumbusha tu ni sawasawa na wakati wa AFDL. Unaona wakati wa AFDL mtu mwenye alikuwa censé kuwa president wa AFDL akuwa Congolais de père et de mère. C'est un Rwandais. Bwana Kisasu Ngandu, we Kisasu Ngandu kama sikosei hivi. Wale ndio walitakiwa wawe. Sasa kama M23 ilifeli ni kwa ajili ya Mamadou Ndala. Shujaa wetu huyu ambaye ataendelea kukumbukwa milele na milele. Unaona Mamadou Ndala ndo alisababisha M23 kufeli pamoja na kikosi cha FIB cha United Nations kuungana kwa pamoja na kuweza kuwatwanga M23 kwa sababu walikuwa tayari wamekaa Bunagana 2013 12 10 11 12 13 hivyo. Unaona sasa baada ya kupigwa na Mamadou Ndala wakakimbia Bunagana, ndo wakagawanyika wakaenda huko huko, na hapo ndo unakuta hata kina Sultani Makenga naye pia ndo alikuwa kiongozi wa kijeshi ya M23. Lakini huyu naye huyu Sultani Makenga jina yake sio hilo tu. Anaitwa Nzira Makenga Ruzandiza Emmanuel Sultani. Unaona? Nzira Makenga Ruzandiza Emmanuel Sultani ndio jina lake huyu. Naye muasi ambaye alikuwa anaongoza jeshi la M23. Unaona? Sasa hawa wote kabisa, huyu ni Mkongomani huyu. Nzira Makenga Ruzandiza Emmanuel. Usisikie Mkongomani hivyo. Kwa hiyo hawa wote ni watu ambao waliletwa kutoka Rwanda. Na historia ya huyu bwana Makenga, alikuwa sergeant mu jeshi la Rwanda. Jeshi ambalo limelibere Rwanda, Front Patriotique Rwandais. Alikuwa sergeant mle ndani. Kwa hiyo halikuja Kongo tu, lakini alikuwa ni sergeant jeshi la Rwanda. So hatuko kwenye historia ya Makenga, lakini tutaizungumzia pia. Ambacho nilikuwa nasema ni kwamba unakuta wanawekaga Wakongomani mbele. Na ndio hivyo jinsi walifanya wakati wa AFDL, baada ya kuona mission yao kwamba inaweza ikafail, wakamtia mzee Laurent Desire Kabila. Sasa yeye ndo akae mbele, aongoze njia, awe anaonyesha watu kwamba tunakuja sisi mtoto wenu, tusa tusa tusa, lakini nyuma wanakuwa wako na malengo yao. Ndio hivi jinsi wanavyofanya M23. Unaona? Huyu bwana Bertrand Bisimwa, c'est un Congolais, c'est un sujet congolais. Yeye pamoja na Willy Ngoma ni Wakongomani kabisa, Wakongomani kabisa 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 kabisa, tena bila hata kupepesa macho. Ni Wakongomani, lakini wanawaweka wao mbele ili waonekane kwamba ni watoto wa Kongo ndo wanafanya vurugu wao kwa wao. Unaona? Ehe, ni Wakongomani ndo wanafanya vurugu wao kwa wao na sio Rwanda. Kumbe nyuma Rwanda, Uganda ndo wako wanapilote mambo. Sasa hili tumekwisha ligundua. Wakongomani wameshagundua haya mambo. Wakongomani wanajua huu mchezo, na ndio maana hata Willy Ngoma, hata huyu bwana hawezi kupewa nafasi. Hata pia Corneille Nangaa. Kwa sababu Corneille Nangaa naye pia yupo kwenye hiki kikosi tayari na Alliance Fleuve Congo. Nangaa naye ameungana nao. Kwa hiyo naye pia wanamtia mbele tu kama vile kama picture ambayo inakaa mbele, lakini en vrai dire ni kwamba kuko watu wako nyuma wako na pilote hii projet, y compris Rwanda, surtout Rwanda. Paul Kagame ndo maître Wa Corneille Nangaa, ndo maître wa huyu bwana Bertrand Bisimwa, ndo maître wa Willy Ngoma na wengine. Marebellion zote zenye ziko soutenue na Rwanda. Ça c'est une chose ambayo hatuwezi kuifichika, il faut tu tunaongea ukweli jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo hizi habari za moto inabidi kuwa nazisambaza ziwafikie watu wengi ili waelewe nini kiko kinaendelea. Leo hii machafuko kila fasi. Leo hii watoto wa Nord Kivu, wa Ituri, wa Sud Kivu hawalali. Leo hii nchi inashindwa kutengeneza mabarabara, nchi inashindwa kupatia raia maji safi na salama, nchi inashindwa kutengeneza ma hospitals, nchi inashindwa kujenga shule za maana, nchi inashindwa kwa sababu gani? Kulingana na vita ambavyo watoto wa Kongo wenyewe wako wanakubali kuingia katika haya mambo na kuleta vita. Kisha sasa wanakuja wanasema kwamba oh, serikali iko vibaya, tupindue serikali, tuongoze nchi. Utaongoza nchi vipi wakati unaungana na mwasi? Kwa hiyo ndio maana wakongomani wanabidi kuamka. Amkeni, amkeni, muda wa kulala umekwisha pita. Sasa hivi ni muda wa kuamka. Kila mtu aamke, asimpe tena mwasi nafasi, asimpe adui nafasi. Ona jinsi nchi inavyoungua moto. Watu wanakimbia vijiji vyao, watu wanaacha mali zao, wanapoteza kila kitu chao kwa sababu tu ya tamaa ya watu wachache. Asante sana kuendelea kuangalia Baraka1 TV. Tafadhali sana share, subscribe na like. Pia tuko TikTok pamoja na Facebook. Andika tu Baraka1 TV, utatupata Facebook na TikTok. Rajabu Kiza Kabonga.